Sina bado tiki, miso bado wiki, nipo kwenye mbio za kuikimbia dhiki, haina usosoro leo na tomorrow, lisha kitaa kwa line kali so viporo, najikubali haikuja kwa zali, kwa baraka za Mola bado nipo ngangali, ngumi jiwe, nafanya linaloshindikana mpaka liwe, rudi kwa Mola, fanya ibada ubarikiwe. Nipo so seductive, so active, Arusha natokea Mingateu ndo massive. Oh, Siri, what's up?
Bad rapper, always beat all the rest. Seven brothers on the floor, only by my fast vest. 1-6 professional, fast grass, fast class, making it the long way. I ain't taking trespass. Stopa sasa na vimba, nafanya kazi kama dampa, na miliki eneo la mzingo kama navyofanya Simba. Navyoshuka na simika hata miaka bila single, na bado niko fresh, napiga tua bila kutajwa kwenye jingo, without no single. Keros T the A plus, na unga unga na mwanangu Mac Cash. It's done, it's over, it's all over. Eh bana, Yokoi hatari, shida ndo tabu, andazi gumu bana. Unatazama Kiswahili TV. Stay there.
Hii ni Kiswahili TV kutokea AR Asiri, makao makuu ya HPHOP. Na leo kama unavyoona nipo na Shahbang pamoja na Stoparhymes. Mzee baba jamaa wa staili tatu, lakini ni almost mwaka mmoja tangia Shahbang atoe ngoma yake iliyokuwa inaenda kwa jina la Miujiza. Lakini siku ya leo Shahbang ametoa wimbo mpya kabisa ambao amemshirikisha Stoparhymes pamoja na Peter Spirit. Ngoma bana inaenda kwa jina la Rhymes na Ladha. Niko nao leo tunapiga nao story, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, hii ndio time yako pia kujenga uaminifu. Au vipi? Shahbang, inakuwaje mzee baba?
Ase mzuka, inakuwaje mwanangu?
Harakati
Ase harakati zinaendelea, hustling continue, marathon continues.
long time sana.
Hey, ni muda mrefu, karibu mwaka mmoja kweli.
Almost 1 year. Okay. Stoparhymes ni aje baba?
Aina kweli dingi, mambo vipi?
Mtu tatu ndani ya track moko.
Kama kawaida 3 dimension.
Hatari sana.
Ehe.
Shahbang, almost mwaka mmoja sasa umerudi baada ya mwaka mmoja wa miujiza. Umerudi na Rhymes na Ladha.
Yep.
Hebu niambie kuhusiana na Rhymes na Ladha. Kwa nini ngoma tumeita Rhymes na Ladha?
Kwanza ilikuwa ni kama ndoto yangu mimi kufanya ngoma na Stopa kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa naye muda mrefu, mmoja kati ya waanzilishi wa River Camp Soldiers, tulikuwa katika crew moja, baadaye akawa ameupgrade akawa na crew yake ya Waturutumbi. Kwa hiyo katika miaka yote zaidi ya miaka 20 na ushee, mimi nilikuwa sijawahi kufanya ngoma na Stopa. Kwa hiyo ni bless za kutosha mimi kufanya ngoma na Stopa. Hapa unaongea na two goats, mbuzi wawili, great of all times. Hapa ndo unaongea nao kwa sababu miaka karibu 20 na ushee, lakini huwezi amini katika miaka 20 yote nilikuwa sijawahi kufanya ngoma na Stopa. Kwa hiyo nilikuwa excited sana kufanya ngoma na Stopa kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa mimi ni shabiki wake. Baadaye tukaja tukawa wasanii pamoja, tukaja tukawa kwenye kundi moja. Na kuja kufanya naye kazi ni bless kubwa sana. Kwa hiyo nilipokuwa nimepata idea ya wimbo wa Rhymes na Ladha, mtu wa kwanza kabisa kumfikiria alikuwa ni Yokoi Stopa, kwa sababu namjua ni mtu ambaye anafanya style nyingi, ana ladha nyingi, rhymes anazo. Kwa hiyo unapokuwa na idea ya wimbo huwa unawaza kwamba ni nani ambaye naweza nikamweka katika ule wimbo akafit. Kwa hiyo mtu wa kwanza aliyokuwa amekuja kwenye imagination zangu alikuwa ni Yokoi, Bad News.
Kuna majina mengi tunaweza kuzipa nyimbo zetu, lakini ngoma yako ina majina mawili, Rhymes ikiwa ni Kiingereza, lakini Ladha ikiwa ni Kiswahili. Kwa nini tumeipa haya majina?
Rhymes ni mashairi na ladha ni ule ufundi ambao ladha ni kile kitu ambacho kinachokufurahisha yani. Kwa hiyo ni mashairi pamoja na ladha. Kwa hiyo ni wimbo ambao tulikuwa tunataka tuoneshe uwezo wetu wa kuflow, kuandika na kuwaburudisha watu, flavor, ili waweze kupata flavor. Na vitu hivyo nilivyokuwa nimewaza katika huu wimbo, nani ambaye naweza nikafanya naye akafit, mara moja tu jina yangu, yani kichwani ilikuja jina la Stopa Yokoi, kwa sababu alikuwa tayari kishafanya kazi nyingi ambazo alishawahi kuonyesha ule uwezo wako na uwezo wa Stopa, na uwezo wa kuimba, na uwezo wa kurap, anafanya reggae, anafanya kila kitu. Kwa hiyo kwenye ladha unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye alikuwa na fit. Kwa hiyo ilikuwa ni bless sana kwangu, na kama mtu ulikuwa hujui ile wimbo ulichelewa sana kutoka kwa sababu ya ratiba za Bad News za Stopa. Kwa hiyo na mimi ilikuwa siwezi tena nikafanya na mtu mwingine, lazima nimsikilizie Stopa ili tuweze kufanya huo wimbo, na kweli kilichotokea ni boom.
Stoparhymes, niambie, nimeona umeua sana ndani ya Rhymes na Ladha.
Mara ya kwanza kabisa mshikaji anaku approach mkafanya ngoma, mlishakuaga wote River Camp zamani. Ilikuwa kuwaje?
Ilikuwa normal tu kwa sababu si Shahbang bwana. Ilikuwa normal tu na ni kwamba hatukuwa tumewahi kufanya kazi, lakini sababu tuuliza sababu ni hivi, hatuna. Yaani tumejuta tu tujafanya kwa sababu miaka mingi tumefanya vitu vingi kwa pamoja, tunakutana hapa na pale, tunaongea, tunashauriana, nyimbo zake zikitoka tunakuwa nimesikiliza, tunaposti kwa pamoja, tunazisupport huku na kule kama anavyowafanyia pia wasanii wengine. Na yeye alikadhalika, na yeye nikimtumia hivyo hivyo na support, na anakuambia pale kuna hivi tuna, lakini hatukuwa tumefanya wimbo pamoja kwa muda wote huo, na nadhani pia ni time pengine ilikuwa inasubiri asikuja kufanya hichi kitu. Pengine tungekuwa tumewahi kufanya tungesema tushafanya, alafu hii ingekuwa imepotezewa ile Rhyme na Ladha isingekuja kutokaga pengine. Kwa hiyo mimi nadhani alikuwa hilo swala alikuwa kwenye mikono yetu sisi, ilikuwa mikononi mwa Mungu ambaye ndo anapanga kila kitu, na nadhani time imefika tukafanya. Na kama alivyosema ni kwamba alivyonitumia tu beat kwamba tunataka kufanya wimbo unaitwa hivi, nikamwambia basi poa tutafanya. Tulitarajia tungeifanya ndani ya muda mfupi, lakini sijui nini kilitokea upande wake na kwangu pia mimi vile vile harakati pia zikawa hapa na pale. Saa nyingine unakuta umekaa tu na kazi, hata kazi zetu binafsi wenyewe tunakaa nazo hatuzitoi, hatuzimalizi na kuwepo. Kwa hiyo kuna siku nikaenda studio, nilikuwa nimeenda studio kufanya tu kazi zingine. Sasa wakati natafuta unauchukua ule mdundo, sababu siku hizi midundo tunaweka kwenye simu, sio kama zamani tena. Wakati nautafuta nikakutana na nilipo play hivi nikakutana na ile beat. Nikakumbuka sema huu wimbo si tunataka kufanya na ndugu yangu. Kwa hiyo nikasema hem, ngoja nifanye. Kwa hiyo kabidi kuandaa pale kilichokuwa kinatakiwa kufanyika, nikafanya, alafu mimi nikamsurprise tu nikamrushia ile verse. Basi kuanzia pale ndo nadhani hata speed ya kwenda kuitoa ikaongezeka na mpaka tumefikia hapa tulipofika leo.
Wewe unaitwa Stoparhymes, lakini pia jina la ngoma linaenda kwa Rhymes na Ladha. Kuna uhusiano gani? Vipi umemsaidia Shahbang kutengeneza jina la ngoma? Imekaaje hii?
Hapana, Shahbang alikuja na hiyo kitu mwenyewe, ni idea yake. Nadhani pengine labda yeye alichagizwa kwa kujua kwamba Stopa ni Stopa the Rhyme Maker, na mimi jina langu official la kwenye muziki ni Stopa the Rhyme Maker. Stoparhymes ni jina ilianza nao mwanzo. Nadhani pia imekuwa ni rahisi kwa watu kulitamka Stoparhymes, ndio limewakaa vichwani, lakini nadhani pia yeye akaona rhymes na ladha, akaona rhymes inaendana na Stopa na vitu ambavyo unahitaji kuvifanya humu ndani Stopa na vimudu. Kwa hiyo akaona hii itaenda kwa mtu fulani, na ndio maana pia aliamua kusubiri mpaka ule wakati wa kufanya ile kazi ambao Mungu ameupanga ufike, ndo maana tukaja tukafanya. Kwa hiyo mimi sikumpa hiyo idea la ni yeye kama artist. Huwa ma artist ni watu hatari sana, anaweza kaona kitu afu yeye akatengeneza kitu kingine kichwani kwake na kukasaliwa kitu hapo.
Kwenye wote mmekuwepo River Camp miaka mingi sana, na kama mlivyosema hamjaifanyaga collab ya pamoja. Kilichowakwamisha miaka yote pamoja na kuwa ndani ya kundi moja mpaka leo ndo mmekuja kukutana kwenye Rhymes na Ladha. Changamoto ilikuwa ni nini, au kulikuwa kuna maelewano sio mazuri?
Hapana, nadhani hilo swali lako kama nimelijibu kistaili fulani nyuma. Tulikuwa tunafanya vitu vingi sana pamoja. Yaani kuna nyakati ambazo zinahitaji muda mrefu sana kukuhadisia ambao tumezipitia mimi na Shahbang. Tukawa pamoja kwenye group au sio bana? Na tumekuwa tukisapotiana. Yaani nyimbo za Shahbang zinapotoka mimi nakuwa na support. Na yeye za kwangu zikitoka na support. Lakini tumekosa muda. Yaani mimi unaweza kuniuliza hata kwa nini sijafanya nyimbo na Bonta pengine muda mrefu. Hatuna sababu, yani hatuna tu sababu. Unaona, tunaelewana, tunawasiliana. Kwa kuna shida namwambia Bonta bana huku hivi na hivi na hivi, ananiambia hapo nenda kachukua hichi na hichi, unajua. Lakini hatujafanya ngoma. Kwa hiyo mimi naona hakuna sababu ambayo tunaweza tukaisema sisi zaidi ya kusema ni kudra za Mungu zilikuwa zinatufanya kama hivyo.
Shahbang, baada ya mwaka mmoja ndio umekuja tena kutoa Rhymes na Ladha.
Yep.
Kulikuwa kuna changamoto gani? Maana ulirudi baada ya miaka mingi, lakini ukaja ukatulia almost one year. Ndio umerudi tena. Ni mziki wako ulivyo design wewe unatoa ngoma kila baada ya mwaka mmoja, au kuna changamoto zilijitokeza tena?
Hapana, sio kwamba nilikuwa nimepanga kila baada ya mwaka mmoja kwamba ndo nitoe ngoma. Kuna changamoto tu na harakati za kimaisha ambazo zilinifanya kwanza ni stop afu niweze kudili nazo. But for now, kama nilivyokuwa nimezungumza, nataka kupitia kwenye social media zangu, Instagram, Facebook na wapi wapi. Nimeeleza sasa hivi ni back to back. Kwanza nakuja na album yangu itatoka muda sio mrefu, nadhani ni kama sio at the end, mwisho wa mwezi huu basi ni mwanzoni mwa mwezi ujao. Nitakuja na album yangu ambayo haitakuwa inapatikana kwenye digital platform yoyote, hata ngoma zangu, kwa sababu nitaiuza kwa kuna utaratibu nitakuja kutoa baadaye itakuwa inapatikana vipi. Kwa hiyo watu wa digital platform tumeshaweka sana ngoma zetu kule, lakini outcome ya kile ambacho tumekuwa tumekiweka hakiwi kama vile ambavyo tulivyokuwa tumeexpect, tumetarajia kiwe. Kwa hiyo kuna taratibu mpya ambazo zimekuja kwa sababu sasa hivi mambo yamebadilika sana kidijitali. Kwa hiyo album yangu itakuja na ngoma zitakuwa, kabla albamu haijatoka hapa, nadhani ngoma zitakuwa back to back. Baada kama ya muda fulani nitakuwa nitapishanisha hapa, baada ngoma mbili ama moja ikitoka, nadhani album itakuwa tayari na nadhani tutakutana tena kuja kuizungumza. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa nimekaa na nimeplan kwamba nikae mwaka mmoja ndio nije nitoe ngoma nyingine, hapana. Ni kuna changamoto za kimaisha kama alivyokuwa ameongea Stopa. Unajua mambo mengine tena ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Mpango wa Mungu ni bora kuliko ni mpango wako. Wewe unaweza kuwa una plan hivi, lakini Mungu anakupangia plan nyingine ambayo ni better than kuliko ile plan ambayo ulikuwa umeipanga wewe. Kwa hiyo nadhani hata kukaa mwaka mmoja kumenifanya nimekuja na energy mpya, vitu vipya, flow mpya na mambo mapya. Kwa hiyo hata katika albamu yangu watu watarajie vitu vingi vipya, sio Shahbang yule ambao walikuwa wanamjua miaka mingi nyuma. Nadhani wameona katika Miujiza, baada katika Miujiza wameona kwenye Rhymes na Ladha kuna utofauti wa mambo mengi. Kwa hata katika albamu yangu ambayo itakuja very soon kutakuwa kuna mambo mengi na itakuwa na ngoma nyingi, nitaweza kuwashibisha watu ile kiu ya muda mrefu ambayo walikuwa wamekosa kutoka kwangu.
Albamu itaenda kwa jina gani?
Sasa kuweka jina la album mapema ni uongo, kwa sababu sasa hivi unaweza nikasema album yangu itakuwa inaitwa na jina fulani, alafu unashangaa baada ya wiki mbili mtu katoa ngoma inaitwa jina la hiyo album yako. Kwa hiyo wewe baadaye kuja kutoa album yako unaonekana kwamba wewe mbona kama ni ngoma ya mtu fulani, alafu hiyo ngoma labda imeenda, mnaanza contradiction, mimi nilisema ngoma yangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo itakapofikia wakati kwamba album inatoka, itajulikana kwamba album ya Shahbang the Genius inaitwaje, itatoka lini. Hivyo vitu vyote vitakuja katika wakati sahihi, tutaliweka na hilo jina.
Umesema albamu yako ambayo utatoa mwisho wa mwezi huu hautaiweka katika digital platform. Lakini vipi pia niambie, Rhymes na Ladha nayo hujaiweka kwenye platform?
Video ya Rhymes na Ladha inapatikana YouTube. Video ya Rhymes na Ladha ambayo amefanya director Elijah. Kwanza audio ya ngoma amefanya OP Beats, sehemu ambayo mimi ndo nafanya Rhymes Hood pale ninapofanyia kazi kwa OP Beats, mtu badi sana. Na video amefanya Elijah, lakini inapatikana YouTube. Kwa hiyo ndio sehemu pekee ambayo ngoma nikitoa kama itakuwa na video itakuwa inapatikana pale, lakini audio ya album, kwa sababu album yote sio kwamba itakuwa na ngoma zote zina video. Ina maana kuna baadhi ya ngoma ambazo zitakuwa na video ambazo zitapatikana YouTube, lakini audio kuna utaratibu nitakuja kuuweka na kuja kuwaambia watu kwamba album yangu itakuwa inapatikana hivi. Ukitaka kuipata album yangu unatakiwa ufanyeje? Kwa hiyo tutakuja tutawaelewesha watu, na mtu yeyote akiwa sehemu yoyote katika ulimwengu huu ataipata album yangu.
Shahbang, wewe bado ni msanii wa River Camp au ulishaondoka kule kitambo sana tusikutarajie kukuona katika lile kundi tena?
River Camp ni maisha yetu, ni sehemu ambayo yani huwezi ukasema kwamba eti sijui nimeondoka sio umefanyaje. Yani ni kitu chetu ambacho tumekuwa nacho, tumetoka nacho miaka mingi. River Camp imeanza at the end of 1999. Kwa hiyo siwezi ngaje 2024 nikasema Shahbang sisi nimetoka, hapana. Yani ni kitu ambacho kiko pale. Umeshaona? Kiko pale, kila mtu anafanya kazi zake na maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi ni River Camp Blood.
Kwa nini uliondoka River Camp na kwenda kutengeneza kundi lako la Waturutumbi? Na niambie pia Waturutumbi bado ipo au ni vipi? Maana nowadays tunamsikia sana Stoparhymes akija na project zake mwenyewe.
River Camp kwanza nikikwambia sijawahi kuondoka. Kuwa na kitu kingine cha ziada sio kuondoka sehemu. Ndio maana watu tunatoka kwenye familia, tunakuwa tunaanzisha mafamilia yetu, lakini huwa tuna maskani kama kawa. Kurudi home kwa washua kama kawa. Kwa hiyo hata wakati River Camp tunaianzisha mimi nilikuwa kwenye group nyingine inaitwa Underground Niggas. Yep. Kwa hiyo Underground Niggas ilikuwa kabla ya River Camp. Kwa hiyo River Camp tulivyokutana sasa kwa pamoja, mimi nilikuwa na members wengine ambao wale members sio River Camp. Kwa hiyo baadaye nikawa niko River Camp, tunaendelea kufanya ambayo ya River Camp ni project zile.
Tunaendelea kufanya River Camp na nafanya pia ya Underground Niggas na nafanya ya kwangu mwenyewe kama solo. Umeona bana? Kwa hiyo na baadaye hata Waturutumbi ilipokuja, Waturutumbi ni mnajua mnapokuwa mtaani kunakuwa kuna wadogo zenu na watu wengine ambao hamwezi kuwa attach kwenye siwezi kuwa attach kwenye River Camp, siwezi kuwa attach kwenye Underground Niggas. Umeshaelewa? Kwa hiyo nakuwa nipo nao. Sasa anapozidi kuwa mmoja, wa pili, wa tatu, wanazidi kuongezeka, unawapatia chance ya kwenda nao kwenye show mna perform. Lakini wale ni nani sasa? Nikaona ni bora tutafute group ya kuwafanya wawe pamoja, kwamba ni kitu chao hichi hapa. Kwa hiyo tukaanzisha Waturutumbi na ikawa ina members wake pale, na mimi mwenyewe nikawa na member namba 1 wa Waturutumbi na wengine M1, mimi nilikuwa ni M1 Mturutumbi namba 1.
M1.
Na Waturutumbi kibao, hata huyo naye ana namba yake ya Mturutumbi. Kwa hiyo uzuri mmoja sisi tulikuwa tukifanya sio kwamba vitu vilikuwa vinatubana. Waturutumbi ni zui kufanya kazi na River Camp au Shahbang mwenyewe binafsi. Yaani mimi na Shahbang ni River Camp. Lakini tunaweza kufanya ngoma mimi na yeye tu River Camp. Hata John nishafanya naye nyimbo mwenyewe, sio River Camp. Ushaelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine vinatokea tu, ni project vinaingia ingia mle katikati.
Kuna msemo unasema mziki wa makundi kwa sasa duniani umekwisha, na pia tumeshuhudia hili na kuna uwezekano pia, kuna kila dalili ya kusema hivyo. Tukiwaangalia nyie mlikuwa mnatoka kwenye makundi kibao, River Camp, Waturutumbi, lakini kwa sasa tunaona solo project. Hili lina ukweli gani? Na kwa upande wenu pia mnaona wanaosema hivyo wako sahihi au inakuwaje?
Hamna, ni fashion. Unajua ni imefika sehemu fulani. Unajua mimi naamini mkifanya kazi mkiwa wanne, kwa experience yangu nimeona watu wakiwa wanne mara nyingi wawili wakipatana ni rahisi kuvunja hiyo group. Mkiwa watatu, wawili wakipatana, huyu mmoja anajiunga na wenzake. Umeelewa? Kwa hiyo na mkiwa wawili mkizinguana ni rahisi kurudi, lakini pia mmoja kama atakuwa na kiburi inakuwa tena ni ngumu kurudi. Kwa hiyo na mara nyingi unakuta ni maslahi, hakunaga kitu kingine, maslahi na kuna ujana. Ujana pia unaingia unasababisha. Ukifuatilia watu wengi utakuta story behind utakuta sio tu hela, kuna mambo mengine ya ujana yameingia. Kwa hiyo watu wakazunguana, wakanuniana, wakavimbiana, basi wakashindwa kufanya kazi. Lakini hatusiwezi kusema kwamba eti makundi yanavunjika na vitu kama hivyo, ni kwa sababu ya masuala ya maslahi. Lakini kuwa kwenye magroup ni swala zuri kushirikiana, mnakuwa mna kama hivi Rhyme na Ladha imekuja, umeona kitu kilichotokea tofauti na yeye angefanya mwenyewe au na mimi ningefanya mwenyewe tu kimpango wangu. Sometimes tunahitaji kuchanganya, ndio maana imeitwa Rhymes na Ladha. Yani inakuwa imekamilisha kitu music. Umeelewa? Kuna mawasiliano mule, kuna burudani mle ndani, kuna elimu mle ndani. Kuna maneno ambayo tumeyasema mle ndani, ukikaa ukisikiza vizuri ni elimu. Na jinsi tunavo flow ile mitambao ndo ladha yenyewe na burudani ambayo mtu anaipita anapata kutokana na ule mrindimo uliomo mle. So kufanya joint ni kitu kizuri, ila mkiwa mna maelewano, ila tamaa ikishaingia na ujana ukiingia mle ndani inakuwa ngumu sana kuendelea kusustain.
Ni miaka 14 tangu utoe staili tatu, mtu tatu ndani ya track moja, track ambayo ilienda kinomanoma na pia iliweka mziki wa Stoparhymes kwenye ramani. Tangu pale hatujaona hit song iliyoenda kama ile. Ni kwamba ile nyimbo Stopa aliotea au kilichomkwamisha sana ni nini?
Watu wengi wamekuwa wakizani kwamba style tatu mimi ndio imenifikisha pale, au wao wamenijua. Unajua wengi wameweza kunifahamu mimi wakati style tatu imetoka, na sio miaka 14. Style tatu imetoka 2008. Unaweza ukaangalia watu walikuwa na umri gani kutoka 2008 mpaka 2024.
Miaka 16.
Ehe, sasa angalia huyo mtu, kuna mtu alikuwa hajazaliwa. Kwa hiyo obviously atakuwa tu alikuwa hajui chochote. Hata kama alikuwa amezaliwa, alikuwa na umri mdogo kiasi kwamba atakuwa hajui chochote kuhusiana na Stopa au kuhusiana na nyimbo. Unajua mpaka wakati nafanya style tatu nilikuwa nishaizunguka Tanzania yote na nishatoka na nje ya Tanzania. Sasa niliwezaje kwenda huko kwa sababu ya muziki kama sikuwa na vitu vingine vimetangulia? Yaani wabongo tunawahi kusahau vya nyuma, tunashika hivi tulivyo navyo sasa hivi. Na ndio maana hata tunaposemaga muziki wa Tanzania kwa nini unashindwa kuelewana, kwa sababu ya kitu hicho. Ni tunakuaga tunaitengenezaga laana wenyewe. Tunadharau vile vilivyotangulia kutengeneza platform ya kile kitu. Style tatu nimerekodia Mwanza. Lakini ilikuja baada ya nyimbo 1, 2, 3, 4 ndio ikafikiwa. Nimerekodi Mwanza, sio Arusha, sio Dar es Salaam.
Mo Records.
Utajiuliza imekuwaje ukarekodi ya Mwanza huu wimbo. Kwa hiyo lazima kuna historia zipatikane mle ndani ndo watu wajue. Style tatu imefuata nyimbo kama Kero, nyimbo kama Aliye Juu, nyimbo kama Niso, nyimbo kama Jiwe. Umeelewa? Ndio hizo ndo nyimbo zilizonifanya mpaka mimi nikaanza kurekodi Style.
Lakini hujatoa moja kubwa zaidi ya staili tatu baada ya hiyo.
Sasa huwezi kuijaji Style tatu ukubwa wake kwa Kero, wakati Kero ndio imeibeba hiyo Style tatu. Yaani hii Kero ndio imeibeba mimi kunipeleka kule nilikoenda kurekodi. Yaani wale waliokuwa wananirekodi muda ule kwa sababu wanajua mimi nimetoaga ngoma kali inaitwa Kero, au nimetoa ngoma kali inaitwa Niso, au nimetoa ngoma kubwa inaitwa Aliye Juu. Inategemea na wewe imekuta wakati gani.
Perception yako.
Ujue sasa hapa sasa hivi tunavyoongea kuna watu wanasema beat ya Dre ile Still Dre ndio beat kali kabisa ya hip hop ya wakati wote. Ni wengi wanasema hivyo kwa sababu wao ndio wamezaliwa wameikuta ile na shine. Lakini mimi nikikwambia beat ya TikTok ndo ya nani Lords of the Underground ndo beat kali tuliimbia sisi hapa sana. Au beat ya Mobb Deep ndio imeshinda, si ndio? Shook One beat, nadhani Shook One au beat gani nyingine nadhani ndio imeshinda beat bora ya muda wote. Sio beat ya
Hivi Stopa, una aso kiasi gani kuhakikisha unatoa ngoma kali tena kama staili tatu?
Mimi huaga siaso. Mimi natoa ngoma kali tu. Mimi nikikusikiliza nyimbo zangu zote hamna mbaya. Sema huaga kuna nyimbo zinapataga bahati. Hata wimbo wa Style tatu kutoka pengine wakati sisi tuna urekodi siku ile tukiwa studio, sio mimi, sio Q, sio yoyote ambaye alikuwa pale studio ambaye alijua Style tatu ndio itatoboa. Tulirekodi nyimbo 4. Siku hiyo mimi nakumbuka hicho kipindi nilikuwa na Bonta alikuja studio, tulikuwa na Marem Fredwa, rest in peace, alikuwa hapo DJ Malis, walichagua wimbo mwingine. Lakini Fredwa alionyesha kuupenda Style tatu. Na ndio wimbo ambao alikuja kusupport sana kuliko nyimbo nyingine.
Okay.
Alisupport nyimbo zangu sana Fredwa, na appreciate huko aliko pia naye anajua kwamba nilikuwa namkubali sana. Lakini yeye alichagua ile. Na alichagua ile kwa sababu ndani ya Style tatu kulikuwa kuna dance, na yeye anapenda reggae sana. Ushaelewa? Kwa hiyo wengi walichagua Hatuwezi Urafiki kwa sababu ilikuwa ina wimbo fulani uliopoa, kwamba Stopa amezoea kuimba manyimbo ya manyimbo za kuchangamka sana, kwamba wanahitaji kumsikia Stopa akiwa na wimbo uliopoa namna fulani. Lakini tulitoa ukaanza kwenda. Sasa ndio ili ujue kwamba Mungu ndo anapangaga vitu. Style tatu ilitoka kama kwa kuvuja tu. Hatukuwa tuko tayari kuirelease.
Okay.
Kwa hiyo ilikosewa kuban kwenye CD wakati tuna kipindi kile tuna ban CD afu ndo unatuma sehemu. Kwa hiyo ilivyoingia ikachafua. Kwa hiyo sisi pia hatukuwa tunajua kama tunatengeneza wimbo mzuri ule. Na wimbo mzuri unaujaji vipi? Kwa sababu wewe umeupenda. Na kwa sababu pengine muhusika ameuwekea promotion. Unajua Style tatu ilipata bahati ya kuwa promoted vizuri kuliko nyimbo zingine. Umeelewa? Ilipata bahati hiyo, mimi mwenyewe najua Style tatu ilipata promotion kubwa kuliko nyimbo zingine. Lakini katika watu ukichukua wimbo kama Kero na Style tatu ukiziweka pamoja hivi, mtu anayejua muziki, kusudio la muziki moja kwa moja atakwambia Kero ni kali. Kwa sababu ina mchano, alafu ina ujumbe mle ndani ambao ujumbe wake unadumu, ni classic. Umeshaelewa? Style tatu ina beat limechangamka kweli, watu tumevunja, tulikuwa tumewekeza zaidi kwenye ladha tu mle ndani, mitambao na nini. Kweli sitaki kuushusha huo wimbo, lakini sitaki watu wa jaji kwamba ile ndo top level ya Stopa. Hata nakumbuka Bonta kuna kipindi alishawahi kusema, Stopa huwezi toa wimbo kama Kero. Bonta ashaniambiaga, Kero noma. Kero huwezi toa wimbo kama ule pale. Lakini zilitoka nyimbo nyingine kali. Nikikwambia na Haso, kuna watu wanapenda na Haso kuliko Style tatu.
Mimi na Mamadi bonge la ngoma.
Ushanielewa? Kuna watu wanapenda ili jiwe jiwe. We, kuna watu wengine wanapenda ni so. Na kuna nyimbo ziko kwenye album zangu mimi kali kuliko hata hizo unazozifahamu. Kwa hiyo huwezi kujaji ukajaji kihivyo kwa sababu wewe umezaliwa umekuta wakati huo hicho kitu ukakijua hicho ukakipenda hicho. No.
Stopa, we na Shahbang mmekuwa ni family muda mrefu zaidi kama Shahbang alivyotuambia, lakini pia nataka uniambie kulingana na uzoefu mlivyoishi pamoja, mmekuwa mna share idea muda mrefu. Ni kitu gani unaona Shahbang ajirekebishe au ni kitu gani unaona Shahbang akifanye ili mziki wake uweze kupaa zaidi? Mimi najua nyie kwenye game mmekuwepo muda mrefu sana. Muona azingatie vitu gani pia kwa sababu baada ya kimya kirefu mwaka jana na mwaka huu ndo anarudi ili aweze pia kupenya zaidi.
Mimi naona ni kuweka tu ngoma juu ya ngoma. Ni kuweka ngoma juu ya ngoma kama hivyo amekuja, kama kurekebisha nadhani ndo karekebisha tayari.
Sasa sijui atarekebisha nini kwa sababu ameshaweka ngoma kali.
Labda style ya mashairi labda inataka kuna labda River Camp bado ni mwingi kulingana na soko labda linavyotaka kwa sasa.
Kwani River Camp sio sahihi?
Au hebu tueleze bwana mtangazaji, River Camp upoje yani?
Au upi ndo sahihi?
Vijana sasa hivi wanagusa sana mapiano, labda inatakiwa mtimbe kule.
Sasa ni kama vile sasa hivi mimi ningekuwa naimba kama Remmy Ongala. Umeshanielewa? Yaani kwamba kwa sababu Remi alikuwa anaimba vile na anatoa ngoma makali, mimi niimbe kama Remi. Si ndio? Inakuwa haifai. Remmy Ongala atabaki kuwa Remmy Ongala, Shahbang ni Shahbang kwa wakati wake. Na River Camp ni watu mbalimbali ambao wana maflavor mbalimbali. Kwa hiyo ukitaka chochote kule mtu unapata.
Muziki si unabadilika, lakini anatakiwa flow, style za kuandika pia. Maproducer wenyewe wanabadilisha aina za biti.
Ni sawa, mziki unabadilika kulingana na time, kwa sababu hata sisi wakati tunaanza kufanya mziki tulikuta huko funky zaidi. Lakini baadaye tukaanza kuslow. Zamani kulikuwa ni boom bap original bap, watu walikuwa na rap hivyo. Tukaanza kwenda slow slow slow, watu ndio wakaanza kujipata sasa na mastaili ya kuchana ambayo unaona sasa hivi. Kipindi cha nyuma sisi tumefanya, na sasa hivi wanakuja na matrap na ama piano yanakuja. Kwa hizo ni namna tu za alafu unajua kuna miziki mingine lazima ije ili kuna watu watoke. Umenielewa? Kuna watu bila hiyo miziki kuja hawezi kutoka.
Singeweza penye.
Ushanielewa? Lazima kuje kuna hivyo vitu. Na kuna watu mimi nakwambia wanafanya mapiano na sio wasanii. Kwa sababu mapiano wewe unaona ni una content gani ya mapiano?
Kwa asilimia kubwa tuseme wasanii wanaofanya mapiano hawana vipaji vya kuimba.
Sasa hiyo unasema wewe. Nachoweza kukuambia mimi ni kwamba amapiano haimshughulishi mtu sana kwenye kutafuta.
Ubunifu sio mwingi.
Yani wewe unatafuta ni vibwagizo vinakuwepo vingi. Ukiamua kuimba tu jua lile, sijui mchaka mchaka, wewe unaweka vibwagizo, na mara nyingi amapiano likikosa video linaweza likashindwa kwenda.
Yaani unakuta
Mostly yani, lakini kama likiwa limechangamka, yani ni nyimbo za kucheza, ni kama ni ngoma. Kwa hiyo huwezi kusema mara huwezi amapiano utasema ni msanii yule anaimba ndo kafanya kazi kubwa au producer.
Sana sana wanasema biti lenyewe linaweza pia likaenda.
Biti la mapiano linamaliza show. Ndio maana South Africa kuna mziki wa instrumental tu, na ndio hiyo miziki ya South Africa mingi huwaga ni instrumental. Yaani ni instrumental zinapigwa club. Yaani kuna disco South Africa unaenda wanapiga biti tu. Hawana mashairi. Wanapiga biti na kuna vitu vinatoka TV tracks au zile kama tunaitaga sisi backup, chorus and backup.
watu wana dance.
Kuna vitu kama hivyo vinaikuwaga yani ndio ina play. Hamna mtu eti anachana niko mtu tatu ndani ya track no. Kuna kuwepo ile biti du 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 ile ndo linalia. Utasikia tu kaneno kamoja pale, si labda backup fulani ilisalia kule kwenye ile beat ta ndio utaisikia, labda ilikuwa kwenye channel ambayo hiyo channel walisahau kuizima wakati ana export, ndio utaisikia hiyo sauti, alafu basi. Lakini watu wanaendelea na mdundo. Kwa hiyo nadhani sio mziki mbaya, ila kwa kusema amapiano inamfanya mtu asijishughulishe sana kutengeneza ujumbe ambapo ndo kusudio la mziki. Yani kusema ile message, tukija kwenye message, hip hop ina uwezo mkubwa sana wa kufikisha message kuliko pengine mziki mwingine, sababu hip hop inatumia maneno mengi sana. Verse moja ya hip hop inaweza ikatengeneza nyimbo tatu za mapiano. Tena hata ni nyingi tu sana zinaweza kutoka kule, sababu baa moja na mistari mingapi? Na mapiano mtu akiamua kukomaa ija baida gaita baida gaita baida, yani ndio hivyo tayari imeisha. Sasa utakunika utakuwa umesema maneno mangapi?
Hatari sana. Shahbang, ulitaka kuniambia kitu kuhusiana na mapiano?
Hapana, kama alivyokuwa ameongea Stopa ni kwamba amapiano sio mziki ambao unaweza ukakushughulisha kiakili kuweza kuufanya, kwa sababu unakuta wimbo mzima una mistari minne yani. Yaani maneno manne mtu anasema na yarudia mara tatu, chorus inakuja kabam, ngoma imeisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kumshughulisha mtu.
Ukifanya mapiano unakucheza ujiandae kuandaa watu kucheza ujue.
Shahbang, kwa sasa Shahbang wa miaka ya nyuma na huu wa sasa hivi kuna utofauti gani? Tukizungumzia ni production yako pamoja na mziki wako kwa ujumla.
Zamani katika mambo ya production ilikuwa wakati unafanya muziki ilikuwa lazima kuna maproducer fulani lazima ufanye nao kazi ili ngoma yako ionekane ni ngoma. Lakini baada ya teknolojia kuwa kubwa, sasa hivi ngoma unaifanya sehemu yoyote as long as zile quality zako ambazo unazozihitaji na zinazohitajika katika sanaa, katika industry zinapatikana hapo. Kwa hiyo kuhusu swala la production, mimi nafanya production yangu na OP Beats. Hata ukisikiliza ngoma zangu utaona utofauti mkubwa sana. OP Beats ni producer mmoja hatari sana, anafanya kazi bora sana, anafanya mixing, mastering kali. Yeah, ndio maana niliamua kumchoose yeye kufanya naye album yangu. Album yangu nimefanya na watu wengine, nimefanya na Lick Touches, nimefanya na DX ngoma chache, lakini Ngoma nyingi nimefanya Rhymes Hood na OP Beat kwa sababu ni mtu ambaye nimemwona ana sound ile ambayo mimi ninahitaji katika albamu yangu. Na collection ya albamu yangu ni ya muda mrefu sana. Yaani kuna baadhi ya nyimbo ambazo nilikuwa nimezifanya muda mrefu sijawahi zitoa. Ingekuwa ni msanii mwingine ambaye wasanii wa papatikaji ungekuwa hawajawahi kutoa kama exclusive, kama wewe ulikuwa ufahamu, mimi na ngoma na Rayvanny ambayo tumefanya karibu miaka 6 nyuma na ni ngoma kali.
Nitarajie kuwepo kwenye album.
Obvious itakuwepo, lakini ingekuwa ni msanii mwingine ungesema ah, mwanangu Rayvanny sasa hivi mwanangu nini nitoe? Hapana. Yaani ina maana mimi najiamini kwamba na mangoma mengine makali hata zaidi ya hiyo, na sio kwamba naongea kwamba kali zaidi ya kwamba na mdisrespect Rayvanny, hapana. Ni kwamba unajiamini kwamba unachokifanya kinakuwa kina ubora, hakitegemei kufanya ngoma labda na fulani ndio iweze kubeba content ya nini ya albamu yangu, hapana. Lakini ni ngoma ipo, na kama ningekuwa msanii mwingine ningekuwa tayari nimeshaitoa na ngoma nyingi kali yani katika albamu yangu ambayo inakuja, kwa sababu mwanzoni kabla sijasema natoa hii album nilitaka nitoe LP, long playlist. Watu wengi wanatoa EP, extended playlist, lakini mimi nasema nitatoa LP iwe na ngoma kama 24 hivi ili niweze kucover gap la muda mrefu ambao watu nilikuwa sijatoa ngoma. Lakini baadaye nikaona acha nifanye album, official album ambayo itakuwa pale, kwa sababu mimi mara ya mwisho kufanya nilifanya mixtape ya Media ina Njaa na nilifanya na launch ilikuwa ni 2012. After there nilistop, baadaye ndo nikaja na miujiza, nikataka nitoe LP mwishoni mwa mwaka jana, lakini nayo LP nikai cancel, kwa hiyo nakuja na album ambayo itatoka very soon, kama sio mwishoni mwa mwezi huu basi ni mwanzoni mwa mwezi ujao.
Mbali na Rayvanny pamoja na Stoparhymes, tutarajie kolabo zipi za wasanii gani, majina gani mengine makubwa yatakao kuwepo ndani ya albamu yako?
Sio majina makubwa tu, kuna watu wengi ambao kuna brand new artist ambao wana talanta kubwa watapatikana pale. Jina kwa Warawara yuko na watu wengine wengi. Bonta, kama walikuwa hujui Bonta ni ndugu yangu wa damu, labda hiyo nakupa exclusive.
River Camp Soja najua alikuwepo mule ndani pia.
Ni ndugu yangu wa damu kabisa.
Brother Baba mmoja mama mmoja.
Kabisa wa damu. Ah, ni ndugu yangu wa damu. Sasa wewe
mtoto wa shangazi wa binamu.
Ah, ni kwa Bonta ni mtoto wa dadangu.
Okay.
Yeah, mtoto wa sister yangu kabisa. Kwa hiyo mamangu mimi yeye ni bibi yake.
Kwenye ni brothers.
Yes.
Yeah, na mtazamaji wa Kiswahili TV, kama unavyoona nipo na Stoparhymes pamoja na Shahbang. Leo ametuletea bonge la ngoma bana la kwenda kwa jina la Rhymes na Ladha. Kama bado hujacheki na hiyo ngoma, basi ingia kwenye YouTube channel ya Shahbang, utaweza pia kula mziki mzuri. Kuna chupa moja kali sana pale. Stopa kule ameandika kinoma huyu jamaa, kama unamkumbuka, mtu tatu ndani ya track moja. Ni track ambayo pia ina ukubwa wake katika mziki wake, lakini pia usiache kuingia kwenye channel ya Shahbang kwa ajili ya kucheki na hiyo ngoma, na ametuambia pia suni mwisho wa mwezi huu tutarajie bonge la album. Katika hiyo albamu sio Stopa peke yake, lakini atakuwepo pia na Rayvanny, Bonta Maarifa, ni watu ambao watakuwa wameua kinoma noma humo ndani. Lakini kitu kingine kama walivyotuchana pia hao wote bana walikuwa ni River Camp, kama ulikuwa hujui ni family pia River Camp, lakini bado wanaendelea kuishi ndani ya River Camp. Bana Stopa pamoja na Shahbang, najua Stopa style tatu ile michano ile tunaitaka ile tupigie live ndani ya kwenye kamera ya Kiswahili TV, lakini Shahbang pia na wewe tunataka michano, tuwashawishi watu wajiandae kwa ajili ya album, lakini pia waende wakasikilize na kutazama Rhymes na Ladha. Karibuni sana, mnifungie kipindi.
Yo, Sha Busy, Shahbang the Genius. Sina bado tiki, miso bado wiki, nipo kwenye mbio za kuikimbia dhiki, haina usosoro leo na tomorrow, lisha kitaa kwa line kali so viporo, najikubali haikuja kwa zali, kwa baraka za Mola bado nipo ngangali, ngumi jiwe, nafanya linaloshindikana mpaka liwe, rudi kwa Mola fanya ibada ubarikiwe. Ah, nipo so seductive, so active, Arusha natokea Mingateu ndo massive. Oh, Siri, what's up?
Bad rapper, Always beat all the rest. Seven brothers on the floor, only by my fast verse. 1-6 professional, fast grass, fast class, making it the long way. I ain't taking trespass. Stopa sasa na vimba, nafanya kazi kama dampa, na miliki eneo la mzingo kama navyofanya Simba. Navyoshuka na simika hata miaka bila single, na bado niko fresh, napiga tua bila kutajwa kwenye jingo, without no single. Keros T the A plus, na unga unga na mwanangu Mac Cash. It's done, it's over, it's all over. Eh bana, Yoko hatari, shida ndo tabu, andazi gumu bana. Unatazama Kiswahili TV. Stay there.